Ni naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, naitwa Puyo Nzalainisi, ni msemaji wa Jeshi la Zimamoto. Na leo hii majira ya saa 6 na dakika 14 tulipata wito wa moto tukielekezwa kwamba kuna jengo la TRA linawaka moto. Wapiganaji wetu mahiri mara moja waliweza kuondoka kituoni na ndani ya dakika 5 tukawa tumefika katika eneo la tukio, na kama mnavyoona tulikuta floor ya mwisho kabisa ndio inaowaka moto. Kwa hiyo tulifanya jitihada za dhati katika kuunganisha kwanza vikosi, kuongeza nguvu, na hapa mnaweza mkaona kuna magari ya aina mbalimbali. Kuna gari la ngazi turntable ladder ambalo pia limetumika kuzimia moto, lakini tuna magari ya kawaida haya ya kuzimia moto. Magari hayo yametoka katika mikoa ya kizimamoto Temeke, Ilala pamoja na Kinondoni. Kwa hiyo tukashambulia moto ule na tumefanikiwa kuudhibiti moto huo, na mnaweza mkaona jengo la upande wa pili limesalimika kabisa, lakini mnaweza kushuhudia namna ambavyo wapiganaji wameweza kufanya kazi yao nzuri kabisa, ambapo hata floor zingine hazijaweza kupata madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo tunawashukuru, tunaendelea kuwasihi wananchi pale ambapo wanaona tukio la moto au janga lolote kupiga namba yetu ya dharura kwa haraka, namba 114, na sisi tutaweza kuja kwa haraka. Huduma ya kuzima moto ni bure. Huduma hii ni bure, sio tu kwa taasisi za serikali bali kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunaona ambavyo shughuli zinaweza zikaendelea kuanzia sasa. Hakuna madhara yoyote ambayo yametokea kwa binadamu. Kwa kweli mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo, lakini tuna idara ya uchunguzi ambayo mara moja kuanzia hivi sasa wataanza kazi yao.